Kwa jina naitwa Mwasti Bashir Ramadhani, mkazi wa Kigamboni. Mvua hizi zinatuathiri. Kama leo tumelowanisha mazao yetu ndani, mahindi, kuku, vifaranga, bata wangu walikuwa wamelalia jikoni, mayai yote yameharibika na vichuru vilikuwa vinatotolewa vinakaribia kufa. Maji haya ni hazma ya muda mrefu. Serikali tunaomba mtusikilize. Kama sasa Mama Samia, tunatembea maji yanatuingia mpaka sehemu za siri, sio uongo. Maji mpaka shingoni sisi wanawake tunayepita hapa. Fangasi, mayuti haya hayatatuisha. Kama hivyo Mama Samia, naomba utusikilize kama sisi wanawake wa Kigamboni. Maji haya wanafunzi kama leo wameshindwa kwenda shuleni kwa sababu maji, wanafunzi ni wadogo wa chekechea la kwanza mpaka la saba. Wanafunzi wamebaki nyumbani. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusikilize wanawake wa Kigamboni. Tunatembea uchi. Uchi wa mnyama hapa, unavuka hapa huku unaenda hospitali saa 8 ya usiku unatembea uchi. Unapaka uvuke hapa kwenda hospitalini ni azma kubwa. Hatuna masoko, hatuna chochote kwenye huu mtaa. Serikali ndio hii ya Magugu haitutusikilizi jamani. Wanatudanganya, mtu anakuja kuomba kura anakuambia mkitupitisha tunawapa, lakini ni uongo. Huu mwaka wa 10. Jamani, naomba Mama Samia atusikilize, tumechoka. Mifugo yetu inakufa kama leo hatujala mpaka sasa hivi tumerundikana. Tunaomba Mama Samia atusikilize.
Majina yangu naitwa Monica Dasare, ni mkazi wa hapa Kigamboni. Kero yetu kubwa kwenye haya maji, tunapata adha sana wakina mama. Wakina mama unavuka maji kama waandishi habari mlivyovuka, mlivyoona haya maji ni marefu. Wakina mama tunatembea uchi. Wakati mwingine unakutana na vijana mwenye aibu atainama kichwa chini, lakini asiye na aibu atakuangalia nyuma hadi mbele yako pia atakuangalia. Wakati mwingine unakuta mama mjamzito labda anataka kwenda kujifungua, inabidi apite kwenye hayo maji, ama za maji ama zake. Kuna mama mmoja hapo jirani nyumba ile pale, kuna siku alikuwa anaenda kujifungua, kufika katikati ya maji akawa amezidiwa kidogo kidogo ajifungulie ndani ya maji, lakini alitokea msamaria mwema akaweza kumsaidia na kwenda kuvuka. Mama huyo anajifungua, anatoka huku zile siku ngapi anazotakiwa kurudi tena hospitali, fikiria anapita na kichanga kwenye maji kama hayo, ama anaweza kaanguka ama akafanya. Kwa hiyo tunaomba serikali ipate kutuonea huruma na kuweza kutustiri sisi kina mama tusiendelee kukaa hovyo, na kama kwenda kujifungua tujifungue salama na tupite salama na watoto wetu.
Mimi naitwa Husna Juma, ni mkazi wa hapa Kigamboni. Kwa kweli hii adha kama wenzangu walivyosema imetusumbua ni muda mrefu. Yaani tunavyoumia sisi, nadhani hata viongozi wetu wanaumia hivyo hivyo. Kwani kila tunapopata adha hii kama hivi mnavyoona viongozi wetu wamekuja kwa ajili ya kutufuatilia. Lakini sasa watafanya nini? Uwezo wa kutusaidia zaidi hawana, na hii imeshaambiwa ni TARURA. Kwa hiyo tunapoongea kwenye hivi vyombo tunaomba TARURA yani ituangalie kwa jicho lingine. Watoto leo hawajaenda shule na hata na kesho sidhani kama wataenda shule, kwa sababu inabidi umbebe mtoto umvushe. Je, mgonjwa utambeba mtu mzima kama mimi? Ni kazi kwa kweli. Yani serikali ituangalie fangasi kwanza, kama alivyosema mwenzangu kwamba fangasi hazitatuacha, UTI haitatuacha kutokana na haya maji, vyoo vimejaa, matakataka yote yanatembea na haya maji, kwa hiyo tunaumia.
Mimi naitwa George Michel Songola, ni mkazi wa Majengo B, lakini mwenyekiti wa kitongoji hichi. Mvua hizi zimeanza kunyesha jana na mvua za jana zilikuwa ni nyingi sana, naamini ndio imepelekea mpaka hali ya leo kutokea hivi. Ingawa kwa historia ya kitongoji hichi shida kubwa inayofanya msongamano wa maji ni mitaro, kiasi kwamba tungeweza kuchimbiwa mitaro na serikali, nafikiri haya maji yasingekuwa na msongamano na kuleta adha kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tulishaiomba serikali na tulishapeleka kwenye mapendekezo yetu kwa TARURA na wakasema watakuja kutuchimbia hiyo mitaro, lakini mwisho wa siku mpaka leo bado nafikiri wanaendelea kufanya michakato. Sasa mimi ushauri wangu, lakini niwaombe watu wa TARURA kupitia hivi vyombo vya habari waje watuzibulie ile mitaro, lakini kama sio mitaro, ikiwezekana basi watutengenezee, kwa sababu hii barabara ipo kwenye mpango wa TARURA kwa maelezo yao, maana tulishawahi kuja nao hapa sio mara moja. Tulishawahi kuja na mkuu wa wilaya hapa, tumeshakuja na viongozi mbalimbali, mbunge wetu mzee Silo tulishakuja naye hapa, Wanajua tatizo la hapa Kigamboni. Kwa hiyo sisi wito wetu na maombi yetu kama wananchi wa mtaa wa Kigamboni, tunaomba tutengenezewe mitaro ili barabara hii ipitike, lakini kama haitoshi hii barabara ipitike, imwagwe hata kwa kiwango cha lami, itawasaidia hawa wananchi. Maana inapofika kipindi cha mvua kama hivi, kuna wagonjwa, kuna wanafunzi, lakini kuna watu wengine ni wazee ambao wanataka kuitumia hii barabara hawawezi kupita mpaka maji yatakapopungua. Sasa inapotokea dharura kama hizi, kwa kweli inakuwa ni adha, na wananchi wa hapa ni wengi. Sasa hiki kitongoji ni kikubwa cha Majengo B. Sasa hii hapa imekuwa kama vile imegawanya. Kwa upande huku wa Kigamboni kunakuwa hakuna mawasiliano na upande wa kule mjini, na mahitaji mengi yanapatikana kule mjini. Kuna takribani zaidi ya nyumba 500 zilizoko upande wa huku. Sasa hao watu kuzingatia kama nyumba ni 500, watu ni wengi zaidi ya 1000 wanaweza kuwa wapo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka ikiwezekana serikali ione kilio cha wananchi hawa. Lakini kingine sisi kama kitongoji na wananchi hawa kwenye maeneo haya korofi tumejitahidi kumwaga vifusi, tunachangisha michango midogo midogo, lakini uwezo wa kutengeneza barabara kwa kitongoji hauwezi.
Naitwa Loha Amos, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magugu. Serikali imeahidi kila wakati na kila wakati sisi tukilalamika kwamba barabara ya Kigamboni ni shida, maji nyewe wenyewe mmeona imefika kwenye viuno. Lakini kuna kipindi serikali ilikuwa na mpango, serikali ya kijiji tulikuwa na mpango wa kuweka kujaza vifusi na kufungua njia. Watu wa TARURA wakasema msiguse barabara hiyo ni ya kwetu. Wametuahidi leo kuna takriban karibia miaka 3 tunaelekea. Wananchi hawa wanaendelea kuteseka, watoto waendi shule, mahitaji kama unavyojua kule ndio sokoni, mahitaji yote ya wananchi wa hapa wanategemea kule mjini. Leo unaona wananchi hawa wamekaa hapa, hawajaenda kwenye mashughuli zao, hakuna kinachofanyika, maana yake watu wamezingirwa na maji, maji kama unavyoona kwenye manyumba ya watu. Namna ya kuwasaidia ni serikali tu ifanye haraka ili hao watoto wao wengine waende shule na shughuli za kijamii ziendelee. Shida ya Magugu ni miundombinu ya barabara, barabara za mitaa. Mwaka jana sisi tulianza kama serikali, tulichonga tulikofikia, tumeazima greda Manyara Sugar, wametuazimisha kazi yetu kununua mafuta kama na wananchi, lakini mvua zilivyoanza hii kazi haikuendelea.
Kwa jina naitwa Rashidi Simba, mwenyekiti wa CCM kata ya Magugu. Kwa kweli, ndugu waandishi wa habari, hili jambo kwa mwaka mvua inapokuwa nyingi, yani kila wakati kitongoji hiki kinakuwa kwenye mashaka. Tumehangaika muda mrefu sana. Kuna wakati watu walitolewa huku wakakaa shuleni, wakapewa huduma na jamii, wakapewa magodoro, wakahama mpaka maji yalipopungua ndo wakarudi huku. Kwa hiyo inawafanya wananchi wanaishi kwa shida bila amani kwa sababu ya haya maji. Lakini sababu kubwa inayosababisha maji haya yajae huku, inaonekana kuna mikondo inatoka kule mlimani inateremsha maji na upande huo huku. Sasa ikifika hapo maji yanashindana kwa sababu sehemu ya kutokea ni ndogo, yanavimba yanarudi huku, yanaingia kwenye makazi ya wananchi. Sasa tatizo hili limekuwa la muda mrefu. TARURA walikuja baada ya kuambia, wakaja wakafanya kazi, wakaongeza, wakafumua makalawati, wakaongeza pale, lakini bado haisaidii kwa sababu tulifikiri walisema kwamba watapasua barabara, yani watachimba mtaro wa kupokea maji ili ifate makorongo kule yasirudi kwa wananchi, lakini lile zoezi liliishia walipomaliza kujenga makaravati na nini, tena wakarundika na udongo pale. Kwa hiyo maji hayaendi popote, yakizidi yanarudi kwa wananchi. Kwa hiyo ni adha kubwa sana kwa wananchi wa eneo hili la kitongoji cha Majengo B, sasa ni mtaa wa Kigamboni. Kwa hiyo wananchi wanaishi kwa shida hapa sasa hivi. Ukiangalia hivi mwandishi, maji yako ndani ya nyumba, watu wanateseka, wanafunzi hawajaenda shule, na hii inaweza ikachangia hata maradhi, kwa sababu vyoo vimeingiliwa na maji, vingine maji yanakuja yanaungana na haya. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana kwa wananchi hao. Na mara nyingi sana ahadi zimekuja nyingi kwamba barabara hii itatengenezwa, lakini tatizo sio barabara. Hata kama barabara hii itawekwa lami, kama miundombinu ya kuondoa maji yasirundikane hapo, itakuwa bado ni shida, hata hii barabara itabomoka. Kwa hiyo kikubwa ni tunaomba hawa watu wa TARURA warudi tena, waje waangalie uwezekano kwa kushirikiana na wananchi wanaoishi hapa, waonyeshe kwa nini maji hayatoki, sababu gani, ili basi wasifuate tu sababu ya kupima na utaalamu, wapate ushauri kutoka kwa wakazi, ili wawaambie kwamba Hapa tunapoishi panatakiwa pafanye hivi ili maji yasifanye nini, yasirudi. Lakini bila hivyo kila mwaka yatakuwa ni hivi. Mwaka mvua zikiwa ndogo kidogo unakuta madhara ni madogo, lakini mvua kama hizi zikiwa kubwa hivi ina maana watu wanapata shida. Yaani Magugu nzima sehemu ya Kigamboni inajulikana mpaka kitaifa kwa matatizo haya. Kwa sababu sio leo, waliwahi kuja hapa viongozi wakubwa wakaweka mapicha yakapigwa, watu wakakaa shuleni pale kwa sababu ya mafuriko. Kwa hiyo tunaomba bana, kikubwa TARURA warudi tena.